Asifiwe sana. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu, wandugu na wadada ambayo mnanisikiliza, jina langu ni Jacktone Otinga Ombima, mwanzilishi wa kanisa linaitwa Gethsemane Ministry. Mimi ni Mkenya, ni baba ya watoto watano na nampenda Yesu. Aliniokoa mwaka wa 77 akanituma kuwa mtumishi katika huduma. Kazi yangu kubwa ni kuona ya kwamba dunia hii imebadilika. Wakati nilikutana na Mungu mwaka wa 77, aliniambia through you I will deliver this world, nitakomboa dunia hii. So mara nyingi ninapotembea mi hujijua ya kwamba I am unique, mi ni mtu tofauti, kwa sababu mali alinitoa na mali amenifikiza, ameniweka huru kutembea nikijua ya kwamba kuna kitu ambaye Mungu amefanya. Si ya kwamba nilikuwa mzuri sana, si ya kwamba nilikuwa mtu wa maana, si ya kwamba nilisoma sana, si ya kwamba nilikuwa na mali, si ya kwamba nilikuwa napendwa na dunia hii. Mungu anapotaka mtu haangalii jinsi alivyo. Ndio maana siku ya leo nimetaka kutoa ujumbe juu ya neema ya Mungu, the grace of God. Nataka kuzungumza juu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu inapokufikia na ikupate, dada, ndugu na mpendwa ambao unanisikia, unaishi maisha ya kifahari. Maisha ya kifahari ni gani? Ni ya kwamba uko na chakula kwa nyumba ama hauna, lakini roho yako iko na peace. Uko na bwana ama hujaolewa, lakini roho yako iko na peace. Uko na watoto ama hauna, moyo wako uko na amani. Wewe ndio unaishi maisha ya kifahari. Yaani kila kitu unachofanya duniani unasikia kwamba uko na raha, moyo wako uko sawa, moyo wako umebarikiwa. Na mtu yeyote ambaye anaishi katika maisha kama haya, sikiza vile Mungu anavyosema katika kitabu cha Amos. Anasema neema ya Mungu ambayo nataka kuzungumzia. Hey, sikiza kutoka kwa mtumishi ambaye anatusomea neno.
Katika Amosi 3 mstari wa 7 8 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kumwafunulia watumishi wake nabii siri yake. Simba amekwisha nguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Tangazeni habari katika majumba ya Ashdodi na katika majumba ya nchi ya Misri. Akasema, kusanyikeni juu ya milima ya Maria, kutazameni ni mshindo mkubwa kama nini iliyomo humo.
Amen. Amen. Wacha hapo. Sikia, anasema ya kwamba ni mambo ya ajabu. Yeyote ambaye amepata neema kutoka kwa Mungu, Mungu huwa anamuongelesha. Mungu huzungumza na watu wanasikia. Anasema ya kwamba kwa sababu ya neema ya Mungu hawezi fanya neno lolote duniani bila kuambia manabii wake. So mambo haya yote ambayo mnaona inafuruga dunia, inapeleka hivi, tusipoweza kuweka Mungu ndani hatutapata jibu, kwa sababu tayari amenena na manabii wa Mungu. Ni nini ambayo anataka kufanya katika dunia hii? Na ndio sababu nimesimama ili nikwambie, kama uko tayari kusikiza neno la Mungu, Mungu ako tayari kukubadilisha. Neno la Mungu hubadilisha mtu. Alafu inasema baada ya kubadilisha hakuna hukumu juu yako. Hebu tuangalie
Warumi 8 mstari wa mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
mstari wa kwanza. Hey, hey. Bas, ngoja kidogo. Anasema no condemnation to those who believe in the Lord. Hakuna hukumu juu ya wale wote wanayemwamini Yesu Kristo. Wandugu, tusidanganywe. Hii maneno ambayo unaona inapita hapa na pale, wewe usijiingize ndani. Kama unamjua Yesu, simama na Yesu wako. Kama unamjua Yesu, kaa na Yesu wako. Jifiche ndani yake, ujipake mafuta ya damu ya Yesu Kristo ili ung'are ndani ya Bwana, kwa sababu anasema kwamba hakuna hukumu juu ya wale wote walio ndani ya Kristo Yesu. Sijui unanisikiza na uko ndani ya Yesu? Kama uko ndani ya Yesu, kama umeokoka, kama unaendanga tu kanisa kama picha, lakini bora unamjua Yesu, anasema ya kwamba leo anaweza kukubadilisha. Hakuna hukumu juu yako. Kukosa hukumu juu yako ni kusema nini? Kusema ya kwamba hata magonjwa ikija haikuji kwako.
Kusema umaskini ikija haikuji kwako. Kusema kwamba watu wakifutwa kazi wewe haufutwi. Kusema kwamba nyumba fulani hana bwana wewe uko naye. Tukisema kwamba wewe landlord anafunga mlango yako haifungwi, kwa sababu hakuna hukumu juu ya wale ambaye wako ndani ya Kristo Yesu. Huwatetea wakati ambapo kuna shida, anawatetea wakati ambapo hawawezi, anawatafuta ili wakae na amani, waone uzuri wa Mungu. Haleluya! Na saa na wakati imefika ili wale wote ambao wananisikiza mahali popote waweze kujua ya kwamba watu ambao wako ndani ya Kristo wana neema, wanaishi kwa neema, si ya kwamba ni wazuri. Angalia Daudi, nani ambaye angekaribisha Daudi hata kwa nyumba yake? Hata Daudi angepiga hodi kwako, ungemwambia a a, hapa huwezi ingia, kwa sababu Daudi alipenda mwanamke wa wenyewe, baadaye alilala naye akaua ndugu bwana ya mama huyu, lakini bado Mungu anasema nimepata mtu ambaye moyo wangu unampenda. Kwa sababu gani Daudi anavunjika? Kwa sababu gani Daudi ananyenyekea? Kwa sababu gani Daudi anaelewa Mungu ambaye amemuita? Mtu yeyote ambaye anafanya madhambi bila kujua ya kwamba, bila kuvunjika, bila kuona uzito ndani ya moyo, brother, hata kama wewe ni pastor, ni bishop, ni nani ambaye unafanya dhambi na usikii hukumu ndani, nakwambia hauko na Mungu. Alikuacha kitambo, hayuko hapo. Lakini walio na neema hata hawezi lala jua likaanguka kabla hajakimbia katika toba, sababu kuna hukumu ndani ya moyo wake. Anasikia uchungu ya kwamba hapa mahali kile kitu ambacho nimefanya haifai machoni pa Bwana. So kila saa anaangalia kwamba aweze kumuona Mungu, Mungu akikaa na yeye, akitembea na yeye, akimuonyesha njia ya kuweza kuingia katika ufalme. Bishop, unasema nini? Nasema ya kwamba kwa neema ya Mungu tumekuwa Wakristo. It's just because of the grace of God we are where we are now. Na ndio maana nasema ya kwamba walio na hiyo neema wanafaa ya kwamba waamue. Ukishaamua kufuata neno la Mungu, neno la Mungu litakubadilisha. Na ndio maana amesema hakuna hukumu juu yako. Sikiza mbele mahali ya mstari unaofuata. Anasema nini?
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu
Sheria ya roho ya uzima ulio ndani ya Yesu umeniweka mimi huru, mbali na sheria ya dhambi.
imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili Mungu, kwa sababu ya mwili Mungu kwa kutuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi ulihukumu dhambi katika mwili.
Ilikuwa dhaifu. Mwanawe. Hey. Basi wachia tu hapo. Anasema ya kwamba hii sheria haingewezekana bila Roho. Na ndio sababu tukapewa Roho Mtakatifu ambaye ndani ya huyo Roho anatuonyesha vile tunaweza kulinda na kupita katika sheria. Ili tushinde sheria hii, tushinde hii maneno, lazima tumkubali Kristo, maana alimtuma mwanawe ambaye hana dhambi akafa duniani ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na ndio sababu hata ninaposoma katika Biblia Nikodemo akauliza, na mimi je, hii sheria itaniwacha? Maana mimi ni mtu mkubwa, naheshimiwa na watu na watu wote wananijua. Je, mtu atawezaje kuzaliwa mara ya pili? Wewe Yesu unasema nini? Yesu akamwambia kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Amesema mtu ambaye anatafuta kwa neema, huyu mtu kitu cha kwanza yeye anashika neno. Neno la Mungu linakuwa chakula chake. Hebu tuangalie katika kitabu kinaitwa Joshua 1:8. Joshua 1:8 anasema ya kwamba maneno ya kitabu hiki yasitoke katika kinywa chako, uyatafakari usiku na mchana, kwa sababu ni faida yako, ni uzima wako. Ukitaka ya kwamba neema ya Mungu iwe juu yako, elewa neno, tembea kwa neno, ishi kwa neno, maana hii neno peke yake ndio inaweza fungulia mtu akapata uzima ndani mwake. Sikia vile inavyosema Yoshua
Yoshua 1 mstari wa 8, na inasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati usiondoke kinywani mwako,
1:8. Cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Hajasema kisiondoke rohoni mwako. Amesema uongee, unene maneno ya Mungu, ambia yako wengine mambo ya neema hii, isiondoke kinywani mwako.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Yatafakari maneno ya kitabu hiki mchana na usiku. Hey, hey.
upate kuangalia kutenda sawa na maneno yake,
Upate kuangalia kutenda sawasawa na neno la Mungu. Hili endelea.
upate sawasawa kuangalia kutenda na maneno ya Mungu yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawiwa sana.
Katika kitabu hiki. Basi anasema hapo ndipo utakapo stawi katika Maisha yako ndio utakavyotengeneza njia yako. Ukisoma neno magonjwa inakuondokea. Ukisoma neno litakwambia ya kwamba usiogope, litakwambia ya kwamba wakati wa shida niko na wewe. Neno litakwambia nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Haleluya! Wandugu na wadada, tutafakari neno, tushike neno, tukae kwa Biblia, kwa maana Biblia pekee ndio neno ambalo haliwezi chakaa. Mambo ambayo baba yako alisema juzi na jana, hata zile baraka alikuachia zitachakaa. Wakati ambapo hiyo shamba itakosa, hautapata, itakuwa imeshachakaa. Lakini neno la Mungu haliwezi chakaa, haliwezi haribika. Hii Biblia nimeiona miaka na miaka. Nyumba yangu ilichomeka, Biblia ilibaki ndani. Nikaenda nikachukua Biblia yangu, nikasoma Biblia. Lakini vitu vingine vyote vilichomeka, kitanda ikachomeka, meza ilichomeka, mattress ilichomeka, mpaka hata nikakuta sufuria inajikunja yenyewe. Na sasa neno likabaki, kwa sababu neno la Mungu ni la uzima na tena la milele. Kila mmoja ambaye unanisikiza, brother ama sister, mama ama mzee, ambaye unasikiza hii neno, kama una Biblia tafuta hata kadogo, kaa nao kwa nyumba. Usiniambie hukwenda shule. God can teach you. Anaweza kukusaidia kujua ama kufahamu. Watu wengi ambao wanapokea Roho Mtakatifu wanafahamu Biblia na hawakwenda shule. So na kuonya kwa siku ya leo, usichukulie neno la Mungu mzaa, bali tafakari mambo yaliyoandikwa katika neno hili. Upate kufanya sawasawa na maneno hayo. Hautaangalia mtu wa kusaidia, hautaangalia mtu wa kukuongoza, hautaangalia mtu wa kukuweza kukuambia kukupatia pesa. Mungu atakupatia njia ya kupata pesa. Mungu atakupatia njia ya kusaidia familia yako, kwa sababu wakati wowote ukimtaka yeye anakutaka sana. Na ndiye amesema neema ya Mungu ni ya bure, hatulipi. We just get it free. Sasa sijui wewe unapoenda mahali unaambiwa upande mbegu ndio neema ikuje kwako. Hapa haupandi mbegu, hii neema inakuja tu hapo kwa nyumba bure. Inapokuja kwako kuwa tayari kuipokea. Najua saa hii naongea kwa mtu. I'm speaking to somebody who is dying in the house. Najua unakufa katika nyumba yako. Huenda ya kwamba nasema Mungu anatoa neema na wewe saa hii hata chakula huna. Labda ulisimamishwa kazi, labda mtoto wako alipotoka kwa shule amekuwa kisirani kwa nyumba, umepiga mtoto ni mgonjwa. Angalia ile shida yote ambayo uko nao. Najua unakufa kindani. Hata kama hujaambia watu nje, unakufa kindani. Ni wangapi umeangalia kwa runinga unasikia mama amedunga mtoto wake kisu kwa sababu ya njaa. Mama ameua mtoto, baba ameua mwingine kwa sababu ya njaa na kwa sababu ya shida ambayo inamkumba. Na wewe kama inakukumba, Bishop Otinga amekuja amesema kuna neema. Unaweza toka ndani ya mambo haya na ukapata uzima katika nyumba yako na ukapata kupona. Angalia Yesu ambaye alikufa kwa sababu ya hiyo shida. Alipigwa, aliteswa, alisumbuliwa, lakini alisema yale ambayo yamenileta hapa lazima nitimize. Mwisho alisema imekwisha, nimeshamaliza yale ambaye Mungu alinituma kufanya. Kwa sababu ya neema, Saulo alibadilishwa kuwa Paulo ahubiri Injili. Kwa sababu yeye hangehubiri Injili, kwa maana alikuwa mtu mbaya. Alikuwa anaua mpaka Wakristo. Alikuwa anafanya mambo ambayo ni machafu. Lakini kwa sababu ya neema Paulo aliweza kuhubiri Injili. Na kwa sababu ya neema ya Mungu, hata kama hukuenda shule unaweza kuwa pastor. Kwa sababu ya neema ya Mungu, hata kwenu hatukukuwa na kuhani katika familia yenu, lakini wewe unaweza kuwa kuhani. So sijui mahali uko, ukinisikiza na kufungua moyo wako, unaweza kuwa mmoja kwa wale ambaye wanaenda kubarikiwa wawe katika neema hii. Tumalize na kitabu moja ya Lamentation, kwa Kiswahili ni Maombolezo. Maombolezo iliandikwa na Jeremiah. Jeremiah alikuwa nabii wa maombolezo, maana mambo yake yote alizungumza kwa huzuni. Hebu sikia vile anavyosema juu yako, juu ya neno hili.
Maombolezo 3 mstari wa 22 inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii,
Ni neema ya Mungu ya kwamba tusiangamie.
kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Neema yake haikomi.
Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Basi ngoja kidogo. Anasema ya kwamba neema ya Mungu kila siku ni mpya. Haleluya! Wandugu na wadada wapendwa, watu wamekuambia maneno hapa na pale, najua umepigwa, umeambiwa maneno, umechokorwa, mambo ambayo wakwambia wapi Mungu wenu, mnasemanga mnaomba hii shida na hii corona ina. Wacha nikwambie, neema ya Mungu ni mpya kila siku. Leo imekuwa mpya kwetu ya kwamba Mungu ametuhurumia, ametupa neema yake ili ya kwamba tusife ndani ya ugonjwa huu ambaye unaua watu. Anasema ya kwamba Mungu mwenyewe anasema yale magonjwa aliyopiga nayo wa Misri hawezi piga nayo Waisraeli. Mkristo ambaye ameokoka ni Mwisraeli. Na wakati unakaa katika nyumba yako ukiwa Mwisraeli, haijalishi kama uko na mtu hapo ama uko peke yako, bora tu unanisikia na kuambia kwamba una neema ya kufunguliwa, una neema ya kuponywa, una neema ya kupata chakula, una neema ya kupata uponyaji, una neema ya watoto wako kwenda shule. Na sijui hapo ulipo ni hii kitu gani hii inakuua. Anasema neema ya Mungu ni mpya kila siku. Baraka ya Mungu ni mpya kila siku. Sikiza vile anasema, anamalizia.
Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamwamini yeye.
Ehe. Bwana ndiye fungo langu, mimi nitamwamini, na nataka wewe pia umwamini hapo ulipo unayenisikia siku ya leo. Anybody who is listening this message, believe in God, trust in Jesus. He came because of you. He died for your sins and he had already taken the sin away from you. He have taken the sickness away from you. Kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa anasema huyo ndio nitakayemtegemea, ndio nitakayemfuata, ndio nitakayemlilia kila wakati ninapoishi dunia hii. Ehe, maliza.
Bwana ni mwema kwa wao wamngojeao.
Bwana ni mwema kwa watu ambao wanamngoja. Sijui kama unamngoja Bwana. Kama unamngoja yeye ni mwema kwako. Kama unamngoja yeye anakutaka. Kama unamngoja ako hapo mahali ulipo, ili ya kwamba akusaidie kwa haya maneno makubwa na janga hili ambalo linawakumba watu na kuwaletea wasiwasi na misukosuko. Kubali Yesu Kristo ndani ya maisha yako na ufunguliwe, na ukifunguliwa utakuwa huru, na akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Ehe.
Kwa hiyo nafsi yangu itamfuatayo. Ni vyema mtu autajiae wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu.
Amen, amen, amen. Mungu ni baba yetu na yeye ni mwema kwa watoto wake. Baba mzuri wakati mtoto anakosa katika nyumba. Sisemi baba wale ambayo wanakuwa makafiri, wanakunywa pombe, wanapiga watoto ni kama maadui. Baba mzuri anatumia kiboko kumfundisha mtoto, lakini anampiga akijua huyu ndio mtoto wangu, ni damu yangu. Sasa anasema ya kwamba wakati ambapo mtoto anakosa anahitaji baba ama mama mzuri atakayemwelekeza atoke katika ile makosa. Na Mungu ni baba yetu. Anasema ya kwamba ukitubu, ukikuja kwangu nitakusamehe. Ndio maana katika kitabu cha Biblia kuna mtu ambaye alipatikana kama anazini. Mwanamke alipatikana kama anafanya usharati na mwanaume mmoja. Watu wa siku hiyo wakafanya, tunajua sheria kabisa. Wakachukua mawe kila mmoja, wakapeleka kwa Yesu, wakasema, Yesu, haha, tumekuta huyu mwanamke kama anazini. Sasa unajua walikuwa watu wajinga, kwa sababu mtu kuzini huwezi kuwa peke yako, na wamepeleka mwanamke peke yake, wamewaacha mwanaume. Yesu akajua hawa ni wajinga hawa, na wacha niwaonyeshe ya kwamba ujinga wao hauwapeleki mahali popote. Na walikuwa wamekuja na nguvu bwana, wanaruka na mawe. Leo utaona, leo utakufa, leo unaisha, leo wewe kwisha. Walipomleta mbele ya Yesu, Yesu alianza kuandika chini. Biblia hainiambii yale mambo aliandika, lakini mimi kwa roho ninaona vile aliandika. Maana alipoandika kitu cha kwanza alisema usharati, akaandika ukaidi, akaandika kutoamini, akaandika maneno mengi mazito mazito. Na kila mmoja ambaye alikuwa pale alikuwa akiangalia anaandika nini chini. Alipoona ya kwamba anaandika wizi, akasema si mimi niliiba jana. Alikuwa anatupa tu mawe na kwenda. Akiangalia naona usharati, hata mimi nilifanya hii. Anatupa mawe na kwenda. Yesu alipoandika yale maneno yote akimaliza kusema, basi sasa anayejua hajawahi fanya dhambi awe wa kwanza kutupia mwanamke huyu mawe. Akaendelea kuandika, hajali hiyo maneno. Akaendelea kuandika mambo yake. Haleluya. Na alipokuwa anaandika, Biblia inasema ya kwamba alimaliza kuandika kama watu wote wameshakimbia, wametoroka mahali pale, hawako. Yesu akasimama akaangalia, akaona kuna mtu, akaambia mwanamke huyu, hey, mama, waliokuleta hapa ili ya kwamba nikuhukumu wako wapi? Akasema hakuna hata mmoja. Akasema hata mimi sikuhukumu, nenda zako, lakini uchunge usifanye dhambi, yasikupate makubwa kuliko ya kupigwa na mawe. So ndugu, neema ya Mungu ikaokoa mama huyu. Kama hangekuwa na neema, wangempigia huko na mawe, wangemleta hapa kama amekufa.
Lakini kwa sababu ya neema alifika mbele ya Yesu na aliokolewa. So wakati neema inakuja kwako, shida na matatizo zikija duniani, usiogope, maana wewe utapitishwa kutoka ndani. God will be with you who have heard this message. And I pray that Lord may open your heart so that you can repent and go to heaven. Hata sasa nataka nikuombee mahali ulipo, and I know God is going to heal you. Mungu anaenda kuwaponya na kuwabariki nyinyi wote ambaye mmenisikiza, walio mbali na mbali, ambaye wameona ujumbe huu. Naomba ya kwamba usikae nao peke yako, sambaza ujumbe. Mbona unasambaza? Unataka kusambaziwa pesa? Sambaza ujumbe, kila mtu apate, ajue, aokoke, twende pamoja mbinguni, tusiwache watu wapotee. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na kukuinua kwa wakati na saa ambao umenipa. Naweka watoto wako mikononi mwako, wale wote ambao wamesikia ujumbe huu, naweka chini ya mkono wako Baba, uwaguze na kuwabariki. Tukiwemo na wagonjwa uwaponye, tukiwemo na wale waliofungwa uwafungue, tukiwemo na wale wana kazi uwapatie, tukiwemo na wale ambao wana shida katika maisha yao. Mungu, toa ile shida ili ya kwamba Yehova waanze kutumikia. Naomba ya kwamba Mungu, kwa neema umewapenda hao wote. Naomba ya kwamba awe ni mwizi, ni mchawi, ni mganga, ni mtu mbaya ambaye amesikiza hii ujumbe, abadilike siku hii ya leo na apate kuwa mtoto wako, ili tuungane pamoja tukija mbinguni tuwe kikundi kikubwa. Asante kwa maana imetendeka. Kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kusikiza neno la Mungu. Mubarikiwe.